Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala ibadi alladhina astafa wa ba'd. Leo tueleza safari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda Sham. Mtume alipofika miaka 12, wengine kuambia miaka 12 kuingia mwaka 13, ami yake Abu Talib alifunga safari kwenda Sham kwa sababu ya biashara. Sasa Mtume alipomuona Abu Talib amefunga safari hii ni waelekea Sham, akamwambia ami yake, na mimi nataka kukufuata. Abu Talib kwa kuwa alikuwa ampenda Bwana Mtume Muhammad na hamkatalii kitu ambacho kwamba ni cha kheri, almuhimu afurahi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia sawa, jiandae. Wakajiandaa wakatoka kuelekea Sham. Walipofika Basra, na Basra ni mji wa kwanza wa Sham kwa upande wa nchi za Kiarabu, wakampitia bwana mmoja Arrahib Buhaira ambaye alikuwa katika saumaa yake anafanya ibada. Yule Bahira alipomuona Abu Talib yuwapita yuelekea Sham, ama amekuja kufanya biashara katika nchi za Sham, akatoka kumuuliza bwana Abu Talib kuhusu matokeo ya mji wa Arabu. Je, kuna kitoto ama kuna mtu ambaye kwamba ametumilizwa kwamba ni mtumi? Katika maongezi yao wanaongea, yani Rahib Buhaira anamuuliza Abu Talib, kuna mtumi ametumilizwa kutoka katika nchi zenu, huku akimpigia jicho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Talib amwambia bado. Sasa alipoelekeza jicho lake kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuona ile hali ambayo kwamba alionao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alijua ya kwamba yule anayemuuliza Abu Talib ndiye huyu hapa amefuatana na Abu Talib. Amuuliza Abu Talib mtumi, Abu Talib amwambia bado, lakini hali ambazo kwamba anazoziona kwa huyu mtoto anashuku kwamba hakuna shuku, ana hakika kwamba huyu ndiye mtumi ambaye ninayemuuliza huyu Abu Talib. Aliona nini kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yule mwenye sahibu Qurratul Absar ana maneno yake ambayo alikuwa akiyasema, thumma ila shami ma'a al-ammi irtahal wal umru fi 13 dakhal faraddahu khawfan min al-yahudi alayhi ahlu al-makri wal-juhudi wa'ada min maysaratin lishami wa huwa min ar-rahmani fi ikrami tudhilluhu al-amlak fi al-masyari hina ishtidadu al-harr fi al-hajir. Aliona ya kwamba huyu mtoto anafunikwa na kivulivuli, na katika Taurati wamesoma hizi sifa zote ambazo kwamba za mtumi, mmoja ni kufunikiwa na kivulivuli wakati wa jua linapokuwa linampiga yule mtumi. Sasa alipoona kivulivuli cha mfunika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule Buhaira akajua ya kwamba huyu ndiye mtumi. Akamwambia Abu Talib, huyu ndiye ambaye ninayekuuliza na huyu ndiye ambaye amebashiriwa na Musa na Isa alayhi salatu wassalam. Akamwambia ammi yake, innahu sayakunu lihadha alghulam sha'nun adhimun farji bihi wahdhar alayhi min alyahud. Huyu kijana chako au huyu mtoto wako, baada ya kumuuliza ni nani, akasema ni wangu, atakuwa na jambo kubwa, basi ninachokuhusia rudi naye, tahadhari na Mayahudi, kwa sababu ninayoyajua mimi na Mayahudi pia wanayajua, na watakapoyaona watakuwa ni mwenye kumdhuru huyu mtoto. Abu Talib hakukaa naye muda mrefu, akafanya biashara zake haraka iwezekanavyo, na baada ya biashara zake akawa ni mwenye kurudi naye mji wa Makka kwa kuhofia yale ambayo kwamba aliambiwa na Arrahib Bahira kwamba huyu atakuwa na shani ambayo kwamba ni mkubwa. Akakaa katika Makka, akawa anakulia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mithal al-kamal, mahfudhan min maaibi akhlaqi aljahiliya, mfano wa ukamilifu, tena amehifadhiwa na aibu za kijahilia ambazo kwamba walizokuwa wakizifanya wakati huo. Bwana Mtume akawa anakulia kwa shahamatan na shajaa. Bwana Mtume alikuwa akikulia na tabia iliyo mzuri, akawa ni mwenye kushiriki tendo ambalo liliotokea wakati huo kabla hajatumilizwa, na ule ushujaa ambao kwamba alionao. Tendo lenyewe ni lipi? Ni Harbul Fujar. Harbu al-Fujar ambazo kwamba zilitokea wakati wa Mtume akiwa na miaka 20. Harbul Fujar ulitokea Dhulqaada, Harbul Fujar ilitokea Miaka 20 ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ilitokea baada ya Amul Fili kwa miaka 20. Tukisema Mtume Muhammad miaka 20 ni kwamba ni alizaliwa Amul Fil na miaka 20 hii katokea Harbul Fujar. Mwaka wa kuzaliwa Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam 591, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwako katika tendo la vita vya Harbul Fujar. Hali kadhalika na Harbul Fudhul, Bwana Mtume Muhammad alikuwako. Harbul Fudhul ilitokea baada ya Harbul Fujar kwa miezi 4. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa yuko katika hirzi ya Abu Talib, akawa ni mwenye kuinukia na ushujaa, kukulia na ushujaa, na akawa ni mwenye kuregeshwa kutoka Sham na Buhaira Arrahib, kwa sababu atakuja kuwa na sha'nun adhimun, hali ya kuwa muda huo akiwa na miaka 20. Kwa hivyo hii ndio safari ya ufupi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Sham na biashara ya ammi yake Abu Talib, na namna alivyoregeshwa na yule Arrahib Bahira, kwa kuwa aliona huyu mtoto ni mtoto wa aina yake, si katika watoto wengine. Akaregeshwa Maka, akawa ni mwenye kulia na shahama, akawa ni mwenye kuepukana na aibu za kijahilia, akawa ni mwenye kushiriki vita vya Harbul Fujari na Harbul Fudhuli. Wakati huo ana miaka 20 Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asadallahu waqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.